Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. So karibuni katika ushirika huu Africa Repent katika muda mchache. Kabla tuanze, acha tuamini, tuombe, alafu tuendelee. Nakushukuru Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu uliyeziumba mbingu ukaziumba hata nchi, mtakatifu wa Israeli. Mungu ulipokuwa juu mbinguni ulikuwa na kusudi Bwana la mwanadamu alipoanguka katika dhambi Bwana, kamtuma Yesu Kristo Bwana na ujumbe wa toba, kamtuma Yohana na ujumbe wa toba. Hata ile siku ilipopeana Roho Mtakatifu Bwana, ujumbe uliohubiriwa Bwana ni toba. Mungu tunaomba kutoka juu mbinguni, nenda ukanene nasi Bwana, nenda ukanene na Patrick Bwana, nenda ukanene na Moses Bwana, nenda ukanene Bwana nasi pia ambao tuko mahali hapa Bwana. Mungu tuonyeshe kusudi la moyo wako ili tujue ni nini Bwana ambacho inatupaswa sisi tufanye katika maisha haya Bwana. Asante kwa kuwa umesikia mtakatifu wa Israeli. Na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba tukiamini. So tuangalie Mathayo. Mungu anataka nini kwa mwanadamu? Mungu anataka nini kwa mwanadamu? So kwako wewe kuna kitu ambacho Mungu anataka. Kwangu mimi kuna kitu ambacho Mungu anataka. So yafaa nijiulize ni nini Mungu anataka na maisha yangu? Ni nini Mungu anataka na maisha yako Patrick? Ni nini Mungu anataka na maisha yako Moses? Kuna kitu ambacho Mungu anataka. So kabla tusome Mathayo, tafadhali acha tusome Matendo ya Mitume, alafu tutakuja kwa Mathayo, Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30. Kile ambacho Mungu anataka. Sawa sawa. Kile ambacho Mungu anataka Patrick.
Matendo ya Mitume 17 mstari wake wa 30. Zamani wakati wa ujinga Mungu alijifanya kama haoni,
Zamani wakati wa ujinga Mungu alijifanya kama haoni. Kuna wakati Mungu alijifanya kama haoni dhambi, haoni makosa. Alijifanya kama haoni. Yaani watu wanakosa lakini Mungu anajifanya tu haoni. So kuna wakati katika maisha yako kweli Mungu amekupatia neema. Wafanya uovu, Mungu anajifanya kama haoni lakini anaona, lakini anajifanya haoni. Hivyo ndio maandiko yanasema. So kuna wakati katika kipindi chako na kipindi changu tumeishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Maisha ambayo hata ni haki ya Mungu kutuweka jehanamu. Maisha ambayo hatustahili. Inafaa tu tuyatende uovu na tuingie jehanamu tufe. Lakini Mungu akajifanya haoni. Mungu akawa waendelea kufanya, waendelea kufanya na endelea kufanya. Mungu anasema najifanya sioni. Hiyo ndio inaongelea kuhusiana na hivyo.
lakini sasa anaamuru watu wote kila mahali watubu.
Lakini sasa, so kuna wakati Mungu anasema baada ya kujua ukweli, baada ya kujua hii ni dhambi, baada ya kujua hii ni kosa, Mungu anakuambia sasa nakuamuru tubu. Wakati gani Mungu anajifanya haoni? Wakati wa asi, wakati wa zini, wakati wa ishi maisha machafu, wakati wa danganya, wakati wa lewa. Alafu Mungu anakuletea neno, anakuonyesha walevi wanachomeka, wazinzi wanachomeka, washerati wanachomeka, wauaji wanachomeka, watu ambao wanatumia mipira ya kondomu wanachomeka. Mungu akuonyesha mtu yote ambaye anatumia ulevi wa hali yoyote, aidha muguka, aidha miraa, Mungu anakuonyesha umezaliwa na dhambi na utakufa katika hiyo dhambi uingie jehanamu. Mungu anapokupatia huo ufahamu, hapo sasa Mungu anasema naona. Hapo ndio nakwambia sasa naona, lakini sasa ukiendelea kutenda hizo, Mungu anasema naona umetenda na nitakuadhibu. So ni wakati gani ulianza kufahamu? Mungu alianza kukufahamisha uovu kupitia neno lake. Haimaanishi hata kama hujui, hata ukiendelea kutenda tu kutenda kutenda bila kufahamishwa, haimaanishi utakuwa sawa, utaingia jehanamu bado. Lakini kwa mujibu wa maandiko haya yanasema kuna wakati Mungu alikuwa anajifanya haoni. So wakati ulikuwa unazini, unafanya uchafu, unalewa, unaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Na unaona tu unaamka maisha yako yanaenda sawa, jiweke katika hicho kiatu. Mungu anasema nilikuwa najifanya sioni. Lakini wakati unaanza kufahamishwa sasa, Mungu anapokufahamisha anakuambia ukitenda haya nitakuweka jehanamu. Wakati huo Mungu anakuambia sasa naona. Wakati gani Mungu anaona? Ni wakati umeanza kupata Neno la Mungu, Mungu ameanza kukuzungumzia, ameanza kukupatia nuru. Akikwambia wacha hii, geuka kutoka kwa hii, tubu hii, tubu hii, tubu hii. Hapo Mungu anaona sana. Utashangaa yule ambaye tayari malaya ambao yuko tu mambo yake, na wewe ambaye umeishi maisha machafu, mimi nimeishi maisha machafu, umepata neno lakini hujaokolewa kibibilia, uko katika toba na ukatenda uovu ule ule malaya ametenda. Usishangae kwa nini Mungu akikuadhibu wewe na yule malaya akipewa neema. Kwa nini wewe Mungu amekupatia nuru? Wewe si kama ule malaya. Wewe sasa unajua kiovu ni nini, kizuri ni nini kupitia maandiko. Haimaanishi malaya akifa ataingia jehanamu, ataingia jehanamu kwa sababu injili inapohubiriwa anafaa isikie, atubu na iamini. Lakini kuna kitu ambacho Mungu anataka uone unaposongea katika ushirika. Mungu anapokusongeza kwa ushirika, anakusongeza karibu na Yesu Kristo. Na unaposongea karibu na Yesu Kristo, kuna hukumu zitakuwa zinaendelea katika maisha yako ama yangu. Maanake tunasongea katika nuru. Na unaposongea katika nuru, uovu wapata kuujua, na ukiuregelea Mungu atakuchapa na fimbo nyingi sana. Mimi vile vile inafaa tufanye nini? Inafaa tuwe makini sana. Inafaa tuwe makini sana. Yale niliyoyatenda nimeonyeshwa ni maovu, nisiregelee. Hiyo ndio Mungu anamaanisha. Kuna wakati Mungu alikuwa anajifanya aone, lakini sasa anasema anaona. Waweza ianza yote tafadhali.
Matendo ya Mitume 17 mstari wake wa 30. Zamani wakati wa ujinga Mungu alijifanya kama haoni,
Zamani wakati wa ujinga Mungu alijifanya kama haoni.
lakini sasa anawaamuru watu wote kila mahali watubu.
Lakini sasa Patrick, sasa Moses anaamuru watu wote kila mahali, kila mahali wafanye nini?
Watubu.
Watubu. Huyo ni Mungu, anaamuru watu wote kila mahali watubu. So Mungu anataka ufanye nini? Mungu anataka nifanye nini? Mungu anataka mimi na wewe tutubu kutoka kwa vyote vile ambavyo Mungu anasema hivi si vitaki, hivi si sehemu ya paradiso, hivi si sehemu za utakatifu. Mungu anasema hizi njia mbaya, wachana nayo. So Mungu anasema tutubu. Yesu Kristo anasema nini? Yesu alipokuja duniani, Yesu alitumwa na nani? Na Mungu. Yesu alitumwa na yeah. So Yesu akitumwa na Mungu, Yesu amepewa ujumbe na Mungu. Ujumbe wa Mungu ni watu wafanye nini? Ujumbe wa Mungu ni watu watubu, Moses. Watu watubu, Patrick, watu watubu, Petro. Watu watubu. Yesu akitoka mbinguni amesikia kwa Mungu, anakuja na ujumbe wa nani? Si wake, lakini ujumbe wa nani? Wa Mungu. Na ujumbe wa Yesu utakuwa ule ule wa Mungu. So kile ambacho Mungu anataka, Yesu anakichukua, anatuletea sisi hapa duniani. Mathayo 4 mstari wa 17.
Kitabu ni cha Mathayo 4 mstari wake wa 17. Maandiko yanasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Aweza rejelea tena tafadhali.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema,
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri, Patrick. Yesu akianza kuhubiri alikuwa anasemaje? Alikuwa anahubiri nini?
tubuni,
Yesu alisema tubuni,
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. So ili Yesu atuingize sisi kwa ufalme wa mbinguni, anatuambia wewe ingia, anakuambia kwanza tubu, alafu amini Injili uingie katika ufalme. So Yesu alikuja na ujumbe ule ule. Mungu anasema watu watubu, Yesu akija anarejelea vile vile, watu watubu, kugeuka kutoka kwa dhambi, kugeuka kutoka kwa uovu. Si mtumishi anakuambia, si watumishi wanakuambia, Mungu alafu Yesu Kristo, wamiliki wa mbingu. Kupitia Kristo vitu vyote viliumbwa na Mungu. So ni muumbaji aliyeumba na kupitia yule aliyeumba. Ujumbe wao ni toba, Patrick. Kugeuka kutoka kwa chochote kile ambacho ni kiovu. Huo ndio ujumbe Mungu anataka kwako. Roho Mtakatifu alipopeanwa, Sawa sawa. Roho Mtakatifu ni ule msaidizi ambaye Yesu alipoenda, Roho Mtakatifu alishuka akakaa na wanadamu. Elewa. Hawa watatu, okay, tukiweka kama watatu, licha kuwa Roho ni sehemu ndani ya Mungu, lakini tukiangalia katika ukiangalia tu katika maandiko, katika zile kazi ambazo wanafanya, hawa ndio wakuu kabisa. Na Roho Mtakatifu alipomiminwa, ni ujumbe gani? Ujumbe gani watu walipewa? Na si ujumbe watu wanapewa, ni Mungu anakuonyesha kwamba ile hitaji kwanza, hitaji la kumsongelea ni toba. Mungu anakuonyesha hitaji. Huwezi kumsongelea Mungu ukiwa bado kuna vitu umevishika katika moyo ama katika maisha, ama bado wapendezwa na yale maisha uliishi zamani. Itakuwa shida. Mungu atakuwa anakukataa. Kwa sababu Mungu anachunguza moyo wako na anachunguza viuno vyako na vyangu vile vile, na akili anachunguza. So tunaposongezwa kwa Mungu, yafaa tujue Mungu anataka toba. Yesu Kristo anataka toba. Roho Mtakatifu alipomiminwa kwa Petro ambaye ni kanisa, ujumbe ambao Roho Mtakatifu alihubiri ilikuwa ujumbe wa toba. Sasa angalia Matendo ya Mitume 2. Naweza soma Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa kwanza. Siku ya Pentekoste ilipowadia, waamini wote walikuwa mahali pamoja. Ghafla sauti kama mvumo mkubwa wa upepo mkali uliotoka mbinguni ukaijaza nyumba yote walimokuwa wameketi. Zikatokea ndimi kama za moto zilizogawanyika na kukaa juu ya kila mmoja wao.
Endelea.
Siku ya Pentekoste ilipowadia, waamini wote walikuwa mahali pamoja. Ghafla sauti kama mvumo mkubwa wa upepo mkali uliotoka mbinguni ukaijaza nyumba yote walipokuwa wameketi. Zikatokea ndimi kama za moto zilizogawanyika na kukaa juu ya kila mmoja wao.
Mstari wa 4.
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu.
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Walipojazwa na Roho Mtakatifu, ni ujumbe gani Patrick? Ni ujumbe gani ambao Roho Mtakatifu alipeana? Roho Mtakatifu aliposhuka katika mitume na hata katika wale 120, Roho Mtakatifu aliposhuka, Roho Mtakatifu alikuwa na mzigo gani? Na Roho Mtakatifu leo ako na mzigo gani? Ni mzigo ule ule Mungu alikuwa nao, Yesu alikuwa nao. Ni mzigo gani Roho Mtakatifu alikuwa nao Patrick? Ni mzigo gani Roho Mtakatifu yuko nao kwa maisha yako Moses? Ni mzigo gani Roho Mtakatifu yuko nao kwa maisha yako Patrick? Huu ndio mzigo Mungu anakuonyesha. Ni mzigo gani? Tuangalie tafadhali mstari wa weza soma 4, haijaisha.
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia.
Wote walijazwa Roho Mtakatifu. Na ni ujumbe gani alihubiri Petro? Naweza angalia mstari wa 38.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38. Petro akawajibu, tubuni
Petro akawajibu, tubuni mukabatizwe
mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo
kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo
ili mpate kusamehewa dhambi zenu,
ili mpate kusamehewa dhambi zenu,
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. So Petro alipopokea Roho Mtakatifu kutoka mbinguni, Roho Mtakatifu alihubiri, akawaambia watu watubu dhambi, wamwamini Kristo, wapokee Roho Mtakatifu. Hiyo ndio Mungu anataka kwako. Mungu anataka kwako Moses. Mungu anataka utubu, uamini Injili ya Yesu Kristo, dhambi ziondolewe completely, upewe Roho Mtakatifu, udhihirishe imani kwa ubatizo, uishi maisha matakatifu.
Kumtumikia Mungu na kumtumikia Kristo. Huyo ndio mzigo Mungu yuko nao. Huo ndio mzigo Yesu alipokea na akasambaza. Huo ndio mzigo Roho Mtakatifu aliposhuka alifanya hivyo vivyo. Kile kitu Mungu anataka kwako ni toba, Patrick. Kile kitu Mungu anataka kwako Moses ni toba. Kile kitu Mungu anataka kwangu na kwetu ni kugeuka kutoka kwa vyote ambavyo havipi Mungu tukufu. Ndio maana tunaona hawa watatu ambao ni wakuu, Baba na Mwana, Roho iko ndani ya Mungu. Tunaona Mungu, tunaona Yesu Kristo, tunaona Roho Mtakatifu, licha kuwa wote wanatumia roho mmoja wakiwa na mzigo wa watu watubu. So kile kitu Mungu anataka kwa maisha yako ni toba. Toba ni nini? Au umesikia neno toba, neno toba, neno toba. Mungu anataka toba, Yesu anataka toba, Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu anataka toba. Toba ni nini? Ezekieli 18 mstari wa 30.
Kitabu ni cha Ezekieli 18 mstari wake wa 30. Kwa hiyo ee nyumba ya Israeli,
Kwa hiyo e nyumba ya Israeli,
nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake,
nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi. Tubuni,
Mungu anasema tubuni. Kutubu ni nini?
geukeni kutoka makosa yenu yote,
Geukeni kutoka makosa yenu yote,
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Tupilieni mbali makosa yenu yote mliyoyatenda,
Kutubu ni kutupilia mbali makosa yako yote uliyoyatenda huku nyuma.
nanyi mpate moyo mpya
Baada ya kutubu kwa Mungu, kutupilia mbali makosa yako yote huku nyuma, Mungu anasema ahadi ni kwamba atakuumbia moyo mpya, atakupatia moyo mpya na atakupatia roho mpya, ile ile Roho Mtakatifu.
na roho mpya.
Rejelea tena Ezekieli 18:30.
Kwa hiyo ee nyumba ya Israeli,
Kwa hiyo e nyumba ya Patrick, kwa hiyo e nyumba ya Moses, kwa hiyo e nyumba ya ushirika, kwa hiyo e nyumba ya wanadamu, kwa hiyo e nyumba ya Israeli,
nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake,
Mungu anasema nitawahukumu kila mmoja sawa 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 na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi. Tubuni,
Neno tubuni inamaanisha nini?
geukeni
Inamaanisha kugeuka. Kutubu inasema tubuni, geukeni kutoka makosa, kutoka makosa yako na yangu yote.
kutoka makosa yenu yote.
Mpaka hapo kwanza. Si hiyo ndio kutubu? Mungu akisema tubu Patrick, tubu Moses, Mungu anamaanisha Patrick, geuka kutoka kwa makosa yako yote. Hivyo ndio Mungu anamaanisha akisema tubu. Yesu akisema Patrick tubu, Roho Mtakatifu akisema Moses tubu, Roho Mtakatifu akisema ndani ya Petro Patrick tubu, anamaanisha Patrick, geuka kutoka kwa makosa yako yote uliyoyatenda na usiendelee kuyatenda tena. Vile vile kwa Moses. Hiyo ndio toba. Hiyo ndio Mungu anataka, Yesu anataka, Roho Mtakatifu anataka. Na huwezi kuingia ufalme wa Mungu wa Yesu Kristo kama haujaingia katika sheria na masharti ya Mungu. Hauwezi. Huu ndio mzigo Mungu anataka kwa maisha yako. Geuka kutoka kwa makosa yako yote uliyoyatenda, ndipo dhambi haitakuwa anguko lako. Lakini kama utageuka, dhambi itakuwa anguko lako na si moyo wa Mungu. Zaendelea tafadhali.
Kwa hiyo ee nyumba ya Israeli, nitawahukumu sawasawa na njia zenu, asema Bwana Mwenyezi.
Kwa hiyo nyumba ya Israeli, nitawahukumu sawasawa na njia zenu, asema Bwana Mwenyezi.
Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote.
Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote. Kama ulikuwa unalewa, Mungu anakuambia ugeuke. Nilikuwa na wanawake, Mungu anakuambia ugeuke. Nilikuwa naishi maisha machafu ya usherati, Mungu ananiambia nigeuke. Nilikuwa naenda kwa wachawi, Mungu anakuambia geuka. Nilikuwa siendi kwa wachawi, lakini niko na dhana, ni kama nimerogwa, ni kama Mungu anakuambia geuka kutoka kwa hiyo dhana. Kama nilikuwa naishi katika wizi, magendo, Mungu anakuamuru, Yesu anakuamuru, Roho Mtakatifu anakuamuru, anakuambia tafadhali geuka, wachana nayo. Akupe moyo mpya. Mungu yuko na moyo mpya. Anasema geukeni.
Tubu dhambi zako Patrick, tubu dhambi zako Moses. Mungu anasema nikikupatia huu moyo, chochote kile ni kiovu kiseme mbele za Bwana, wachana nacho. Uongo wachana nao, kutokuheshimu wazazi wachana nao. Endelea.
Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Baada ya kugeuka, nimewacha kwa uwezo wa Mungu. Mungu atakupatia nguvu, utawacha. Umezisema mbele za Mungu, umezikiri, umeziwacha kwa uwezo wa Mungu. Mungu amekupatia nguvu ya kuacha. Mungu hakuambii tu uacha tu, anakuambia sasa tupilia mbali. So isiwe nimeacha sigara, lakini nikisikia harufu ya sigara na nataka tu nikae kwa watu ambao wanavuta sigara, so mimi na wamshirika wa hiyo sigara. Hiyo si toba ya Mungu. Mungu akikwambia geuka kutoka kwa uovu, inamaanisha sasa utupilie mbali. Licha kuwa nimewacha bangi, nimeacha maisha machafu, nimeacha uovu, Mungu anakuambia sasa usiache tu, tupilia mbali. Itoe paka kwa fikra zako, toa kwa moyo wako. Rafiki ambao ulikuwa unatembea nao walikuwa waovu na hawataki kubadilika, watakushawishi. Mungu anakuambia hata hao rafiki, tubu kutoka kwao, yaani geuka kutoka kwa hilo kundi. Ya hivyo ndio Mungu anasema, hiyo ndio toba Patrick. Toba ni laini, laini. Yale maisha machafu ulikuwa unaishi na sasa unaondoka hapo, unaingia katika maisha mengine masafi. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Na uwezi Mungu hawezi kutumia damu ya Yesu kuosha dhambi kama bado hujatubu, kama bado sijatubu. Mungu hawezi kufanya hivyo. Na toba mpaka ilete matunda. Zaendelea tafadhali.
Tupilieni mbali makosa yenu yote mliyoyatenda, nanyi mpate moyo mpya na roho mpya. Kwa nini mfe, ee nyumba ya Israeli?
Ya hivyo ndio Mungu anasema, anakuambia tupilia mbali, pombe itupiliwe mbali. Dhambi hata tuliorithi kutoka kwa Adam kwa uwezo wa Mungu, Mungu anakuambia pia hiyo kwa imani tupilie mbali. So toba inafanana hivyo Patrick, auregelei yale maovu ulikuwa unayafanya, hauregelei. Na hii nguvu ya toba, hii nguvu ya kuacha, pengine unajiuliza kweli nitawacha vipi? Nitakuwaje na nguvu za kuacha? Itawezekanaje pengine niache hilo hali? Kumbuka si wewe unataka kuacha, ni Mungu anakuamuru ufanye nini? Uache. Ni Yesu anakuamuru uache, ni Roho Mtakatifu anakuamuru utubu. Yeye ndo anakuambia na yeye mwenyewe atakupatia nguvu za kuacha. Lakini shida ni unataka ama utaki, ndani ya moyo, a willing heart. Mungu anataka a willing heart, moyo ambao unataka kuacha. Mungu anasema huo nitausaidia. Hiyo tu ndio Mungu anataka kwako. Kuna kitu bado kinakufurahisha ambacho Mungu anakuambia uache. Itakuwa ngumu Mungu kukuachisha. Maanake bado kinakufurahisha. Itakuwa tu uko katika ushirika tu, lakini sivyo Mungu hataki hivyo. Mungu anataka uje mbele zake kwamba Mungu, sina nguvu za kuacha, lakini Mungu nataka kuacha. Nataka niachane na hii kabisa. Mungu anasema nitakupatia toba wewe. Mungu anasema nitakupatia toba, nitakuachisha. So toba inafaa uelewe inatoka kwa Mungu. Toba inatoka kwa Mungu. Moses, Patrick, toba inatoka kwa Mungu. Angalia Matendo ya Mitume 11 mstari wa 18.
Matendo ya Mitume 11 mstari wake wa 18, maandiko anasema waliposikia haya
Waliposikia haya
hawakuwa na la kupinga zaidi,
hawakuwa na la kupinga zaidi,
nao wakamwadhimisha Mungu akisema,
nao wakamwadhimisha Mungu wakisema, basi
basi Mungu amewapa hata watu wa mataifa toba
Mungu amewapa watu wa mataifa toba
iletayo uzima wa milele.
iletayo uzima wa milele. Mungu amewapa. So toba inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu amewapa watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni watu wanaishi maisha machafu. Watu wa mataifa ni watu wanaishi maisha maovu, lakini wametambua neno, wamegeuka kutoka kwa uovu. Maandiko yanasema Mungu amewapa. So toba ni nguvu za kuacha dhambi na kugeuka kutoka kwa maovu ambayo inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Ni Mungu anakupatia nguvu ya kuacha maovu.
So haufai kuanza kufikiria nitawacha vipi. Je, inafaa tu ujiulize kulingana na Mungu anataka nini, Yesu anataka nini, Roho Mtakatifu anataka nini? Je, mimi nataka kuacha na kugeuka kutoka kwa uovu kabisa? Ukiwa katika hiyo moyo, ukisema yale umeyafanya maovu na kutaka kuacha kutoka kwa moyo wako, Mungu anakupatia toba. Aliwapa watu wa mataifa. Sisi ni watu wa mataifa. Wewe si Mwisraeli, mimi si Mwisraeli. Najitoa nje kwanza. Watu wakiokolewa, watu wa mataifa wakiokolewa ndio wanafanywa wana wa Israeli wa kiroho. Lakini watu ambao hawajaokoka wako nje. Watu wa mataifa ni sisi watu wa mataifa. Lakini maandiko yanasema Mungu aliwapa watu wa mataifa, aliwapa toba. Toba inamaanisha mtu wa mataifa amepewa nguvu ya kugeuka kutoka kwa dhambi, kutoka kwa makosa yake. Mtu wa mataifa ni wewe na mimi, ni wewe. So katika hiyo hali mpaka hapo mali umefikia, unafaa uamini kwamba kwa uwezo wa Mungu, Mungu amekupatia nguvu ya kugeuka, Patrick, ya kugeuka kutoka kwa yote yale maovu kwa maisha yako, kwa maisha yako Moses. Kwa sababu nasema Mungu aliwapa watu wa mataifa kutubu. Watu wa mataifa ni Patrick, watu wa mataifa ni mimi, watu wa mataifa ni wewe Moses. Mungu ametupatia toba. Yaani Mungu amekupatia nguvu ya kugeuka kutoka kwa uzinzi, ulevi, chuki, hasira, faraka, kutotii wazazi, kuwa na miungu mengine. Hizi zote Mungu amekupatia nguvu na uwezo wa kuacha. Inafaa uamini hivyo. Inafaa uamini hivyo. Utakapoamini hivyo, nguvu zitatoka mbinguni kweli, zitaingia ndani yako ya kukuachisha. Maana yake Biblia ni neno la imani. Nikiamini mimi ni mtu wa mataifa, na maandiko yanasema Mungu aliwapa watu wa mataifa kutubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Niamini mimi kwa uwezo wa Mungu, uamini wewe kwa uwezo wa Mungu, uamini wewe kwa uwezo wa Mungu. Mungu amekupatia uwezo wa kugeuka kutoka kwa uovu na dhambi zako. Kwa imani Mungu anakupatia toba na matunda yanaanza kuonekana. Kwa nazini sasa sizini tena, naiba sasa siibi tena, na huzunika kwa yale nimeyafanya, na huzunika, na huzunika, na siataki tena. Mungu anatenda hiyo kazi ndani ya moyo wako, anatenda hiyo kazi ndani ya moyo wangu, anatenda kazi ndani ya moyo wako Patrick. Kila kitu lazima upokee kwa imani. Lazima upokee kwa imani. Maanake mtu abadiliki kwa sababu anataka kubadilika, anabadilika kwa sababu ameamini Mungu ako na uwezo wa kumbadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So baada ya toba, toba huwa inatoa matunda. So lazima ujue kutofautisha kati ya toba na wokovu. So toba huwa inatoa matunda. Toba ina matunda. Matunda ya toba ni gani? Toba haitwi toba kama haijatoa matunda. So toba lazima itoe matunda. Yale matunda ambayo yatakuwa yanatoka sasa ya kuacha kile kiovu, hayo ndio matunda ya toba. Sawa sawa. So toba ina matunda. So waweza kuwa kweli Mungu amekupatia toba, umegeuka kutoka kwa mambo mingi sana. Usifananishe kwanza na wokovu. Mungu akipenda tutakuja kwa wokovu, lakini nataka uelewe toba iko na matunda ambayo toba inatuongoza sasa kwa wokovu. Elewa. So utakapoanza kubadilika, utakapoanza kugeuka, ama wale ambao wamegeuka kutoka kwa maovu, wamewacha, wamewacha, wamewacha. Hii process yote huwa ni matunda ya toba. Na utakapokuwa unahubiriwa injili sasa ya Yesu Kristo, damu, neema, Mungu atakupatia imani ya kuamini, si kwa sababu nimewacha tu, lakini nimeamini damu ya Yesu Kristo imeniondolea dhambi. Utaamini damu ya Yesu Kristo imekuosha. Huo ndio ushuhuda wa wokovu. So toba ina matunda. Naeleza hivi kwa sababu wengine wamekuwa katika toba, ndio usichanganyikiwe hapo. Wengine wamekuwa katika toba, kama Patrick amekuwa katika toba, Mungu amemsaidia. Moses pia amekuwa katika toba. So toba ikileta matunda, wabado uko katika toba, wahitaji sasa kuhubiriwa damu ya Yesu Kristo, Na kuhubiriwa pia neema, ili nisiwe kwamba nashukuru Mungu nimegeuka tu. Iwe nashukuru Mungu alinigeuza kutoka kwa uovu na nikapata imani ya kwamba damu ya Yesu Kristo imeniweka huru. Si nashukuru Mungu nimegeuka kutoka kwa maovu. Haya maovu umegeuka, amen. Hii ni toba. Na sasa ushuhuda unafaa uende zaidi sasa kuhusiana, nashukuru Mungu amenipatia toba, nimegeuka kwa maovu na matunda nimeacha haya, nimeacha haya, nimeacha haya. Na kuna damu ya Yesu Kristo ilimwagika, na naamini nimezungumziwa kwamba damu hiyo imeniosha dhambi ya moyo ile nilirithi kwa Adam, na pia imeniosha matendo yangu yote maovu. Mbele za Mungu nimeoshwa na sina dhambi. Hii ni toba na wokovu. Umeelewa? So Patrick, sehemu hiyo ambayo Mungu amekufikisha na aendelee kukufikisha inaitwa toba. Inaitwa toba. So usichanganyikiwe na wokovu. Hiyo inaitwa toba. Na matunda yake sasa ambayo tutayaona hapa, matunda ambayo yatakuwa yanaonekana kwa Patrick, yanaonekana na yameonekana kwa Patrick. So unaweza soma Luka 3 mstari wa 8.
Basi zaeni matunda yastahiliyo toba.
Luka 3 mstari wa 8.
Luka 3 mstari wake wa 8. Basi zaeni matunda yastahiliyo toba.
Basi zaeni matunda. Mafarisayo walipokuja kwa Yohana wabatizwe, Yohana aliwaambia no, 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 no. Aliwaambia nendeni mkazae matunda yastahilio.
Toba.
Yeah. So toba ina matunda, Patrick.
Wala msianze kusema mioyoni mwenu kuwa.
Mpaka hapo ni sawa. So toba ina matunda. Asante. Toba ina nini? Ina matunda. Matunda ni nini? Matunda ni matendo. Toba ni kugeuka kutoka kwa dhambi, kugeuka kutoka kwa uovu. So kama Mungu amekupatia nguvu ya kugeuka kutoka kwa uovu, hiyo inaitwa nguvu ya kutubu. Na ushahidi wa hayo ni kwamba yale maovu ulikuwa unayafanya hauyafanyi tena. Hayo sasa ndio matunda ya toba. Nilikuwa naiba, nazini, nimezaliwa kutoka kwa mbegu ya Adam tangu tumboni, ni muovu, ni muasi, siheshimu wazazi, lakini Mungu amenionyesha haya yote, ananipeleka jehanamu. Nikapata huzuni ya kuhuzunikia maisha nimeishi, na nikapata kuhuzunika kweli, na hata machozi huenda yakatoka ya moyo na hata ya nje. Nikasema ule uovu mbele za Bwana, nikazitaja, nikakiri, na kutoka hapo nikahisi nimepewa nguvu za kuacha. So sasa kwa uwezo wa Mungu naheshimu wazazi. Sasa silewi tena. Yule mwanamke alikuwa na shiriki naye na tujawana, nimemweka kando, nimemweleza na nimemweka kando. Unageuka kutoka kwa kile kiovu. Haya ndio matunda, matunda ya toba. Matunda ya kugeuka kutoka kwa yale maovu. Hayo ndio matunda ya toba. Umeelewa Patrick? Matunda ya kugeuka kutoka kwa yale maovu. Matendo ya kugeuka kutoka kwa yale maovu ulikuwa unayatenda. Hayo ndio matunda ya toba. Matendo maovu ulioachana nayo, hayo ndio matunda ya toba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So waweza soma 12. Yanafanana vipi? Hatuko mbali kumaliza 12.
Luka 3 mstari wa 12. Watoza ushuru nao wakaja ili wabatizwe,
So matunda ya toba yanafanana vipi? Watu wa ushuru walipokuja kwa Yohana wabatizwe, wakamuuliza Yohana,
wakamuuliza, Bwana, na sisi inatupasa tufanyeje?
Bwana, na sisi inatupasa tufanyaje?
Akawaambia, msichukue zaidi ya kiwango mlichopangiwa.
Yohana akawaambia, msichukue zaidi. Yohana anawaambia msichukue zaidi ya kiwango mlichopangiwa. Ina maana toba mara kwanza alikuwa anachukua zaidi. Wanakuja kwa Yohana. Yohana anawaambia tubuni. Kutubu ni nini? Wasichukue zaidi ya kile ambacho wamefanya nini? Walichopangiwa. So wakienda na hawatachukua zaidi, wakija kwa Yohana matunda yao itakuwa, Yohana tulikuwa tunachukua zaidi, lakini sasa kwa uwezo wa Mungu hatuchukui zaidi. Yohana anaona tunda la toba. Na kama Patrick, Mungu amekusaidia, umeacha pombe, umeacha mugokaa, umeacha sigara, umeacha bangi, umeacha ugoro, Hii yote Mungu amekupatia nguvu za kuacha. Sasa uko katika laini ya kuelekea katika imani, ya kuelekea katika imani, ili dhambi ya moyo ya Adam na hayo yote umeyatenda yapate kusafishwa na damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio wokovu. Lakini kwa sasa uko katika toba, na usifungwe tu hapo kwa toba. Mungu anataka usonge mbele. Nawe ni matunda sasa. Hayo matunda nimewachishwa hii kwa uwezo wa Mungu, nimewachishwa hii. Hayo sasa ndio wale matunda ambayo Yohana anayaongea. Anaambia watoza ushuru, msiitishe zaidi. Tunda la toba ni waende na wasiitishe zaidi. Maaskari pia wakamfuata, tafadhali 14.
Askari nao wakamuuliza, je, nasi inatupasa tufanye nini?
Askari wakamuuliza Yohana, na sisi tunapaswa tufanye nini?
Akawaambia, msimdhulumu mtu wala msimshtaki mtu kwa uongo,
Yohana akawaambia, maskari walikuwa wanadhulumu mtu na walikuwa wanashtaki mtu kwa uongo.
bali mridhike na mishahara yenu.
Anawaambia msishtaki mtu kwa uongo, uridhike na mishahara yenu. Walikuwa wanafanya hivyo huku nyuma. So wakija katika toba wanaambiwa hizi tabia wacheni. Wakiwacha sasa maovu, yale matendo ya toba ni kwamba wamegeuka kutoka kwa uovu. Haya ndio matunda. So kwa sasa wewe uko na matunda ambayo Mungu ametenda ndani yako Patrick. Matunda gani? Umeacha ulevi, umeacha uzinzi, umeacha hizo hizo ambazo umeziwacha, hiyo inaitwa matunda ya toba. Hapo ndio uko. So Mungu anataka upress on kwa uwezo wa Mungu kupitia kusikiza injili ya Yesu Kristo na kuendelea pia kugeuka, si kuziregelea, kuendelea sasa kusikiza damu ya Yesu Kristo ilikufanyia nini pale msalabani. Mungu alifanya nini na uovu wako katika mwili wa Yesu Kristo. So Moses, ni matunda gani? Ukae chini ujiulize ni matunda gani ya toba yameonekana kwako. Na uiangalie, je, waregelea regelea? Ukiwa unaregelea regelea, hapo hakuna toba, inamaanisha ni msaa. So natumai huo ndio moyo wa Mungu, moyo wa Yesu na moyo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini, tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu uliyeziumba mbingu ukaziumba hata nchi, asante kwa moyo wako Bwana. Mungu, naomba maisha ya Patrick, maisha ya Moses Bwana, maisha ya Faraja Gertrude Bwana, maisha ya Lydia Bwana, maisha ya wengine wote Bwana, ukazungumze nao Bwana, acha toba zao uliowapatia Bwana zikawaelekeze kwa msalaba Bwana, ili uovu wote ukapate kusulubiwa na kuoshwa Bwana, ili wewe uitwe Mungu Bwana katika maisha yao na mioyo yao Bwana. Mungu, wokovu ni kazi yako, ni zawadi kwa mwanadamu kutoka kwa Mungu muumba wake Bwana. Mungu, hakuna chochote tunaweza kufanya ili tuweze kuokolewa. Licha unapotupatia toba Bwana, wewe unatusukuma katika toba hiyo Bwana, na unatupatia imani Bwana ya kuamini Kristo Yesu. Mungu, tunaomba kama uishivyo kwa neno hili Bwana ulilolinena kupitia Roho wako Mtakatifu katika ushirika wako Bwana, acha likafanye kazi kwa maisha ya wale waliosikia. Yale hatujaomba, tunaomba mwombezi wetu Yesu Kristo akazidi kutuombea. Wale ambao ni wagonjwa Bwana, naomba nguvu zako za uponyaji Bwana, kwa damu iliyomshinda ibilisi shetani mbinguni Bwana, iende ikaponye Bwana, na ikanyoroshe Bwana, na ikatakase Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana, na ukapatiane nguvu kwa kile ambacho ni kidhaifu Bwana, sababu mamlaka na ushindi ni zako. Tena ukatukuke Bwana, na ukatunyenyekeze Bwana, hata sisi tuliokoka nyenyekeze zaidi na zaidi Bwana, tushuke zaidi Bwana, ili Bwana upate kutukuka ndani ya maisha yetu. Na kwa jina la Yesu Kristo tuomba tukiamini. Sema neno. By the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Baba yetu, Father who art in heaven, hallowed be your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our sins, Forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Power and glory is forever. Sawa.